Mnauliza maswali sio?
Imewashwa.
Mnauliza maswali si ndio? Okay.
Afisa habari, labda wanayanga labda wangependa kujua so far maandalizi yamefikia wapi mpaka sasa hivi kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi.
Maandalizi kwa kweli tumekamilisha kwa 90% na nina furaha kuambia kwamba timu ambayo tunacheza nayo imekwisha wasili. Wamewasili mchana wa leo na jioni walikuwa kwenye mazoezi kwenye uwanja wa Chuo cha Sheria. Na naposema 90% na maanisha kweli kwa sababu tayari tumekwisha funga mauzo ya tiketi kwa VIPA na VIPB. Kwa hiyo maana yake tiketi zimekwisha kwenye maeneo hayo. Zimebaki VIPC na mzunguko. Kwa hiyo mpaka sasa hivi maandalizi yanakwenda vizuri kama klabu, lakini kimchezo pia maandalizi yanakwenda vizuri. Burudani pia maandalizi yanakwenda vizuri. Wasanii wamekuja kufanya rehearsal leo kwa sababu wengi watakuwa Dodoma kwenye uzinduzi wa kampeni. Kwa hiyo leo ndio siku yao kuja kufanya rehearsal. Kesho tutakuwa tunakamilisha maandalizi madogo madogo kwa maana ya timu. Timu zitakuja kwa ajili ya kufanya mazoezi ya kuzoea uwanja ambao watautumia kwa ajili ya mchezo. Kwa sisi wenyeji kuna wachezaji ambao wanaujua uwanja wa Taifa, walishautumia, walishauchezea, lakini kuna wachezaji wapya ambao wametoka nje ya nchi, hawajawahi kufika, hawajawahi kuona uwanja. Kwa hiyo na wao watakuja hapa, watapiga danadana mbili tatu, watarun hapo kidogo kujua na chaki za uwanja wa Taifa zimekaaje. Lakini pia kwa wageni wetu nao sisi baada ya mazoezi ya mapema tutawapisha wageni wetu nao wata perform, watatrain kwenye uwanja huu kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa kesho kutwa. Muhimu zaidi ni kwamba tiketi zinaendelea kuuzwa zile za kategori za VIP C na mzunguko ambazo pia zimebaki chache. Kwa hiyo lengo letu la kwamba tufunge mauzo ya tiketi siku ya Jumamosi naona tunaenda kulifikia kabla ya siku yenyewe ya kilele cha wiki ya mwananchi, ambapo kwa kweli tumefanya shughuli nyingi za msingi kabisa kwenye jamii ya Watanzania na tunashukuru wanayanga kote nchini kwa kile ambacho wamekifanya kwa jamii yao, lakini tunaendelea kuwahimiza kwamba wiki ya mwananchi haijaisha, tukifanya kilele, lakini shughuli zingine pia wanayanga tutaendelea kuitumikia jamii yetu kama kawaida. Mwisho wa yote tutakuwa na burudani za kutosha, tutakuwa na timu zetu zote nne zitacheza, lakini tutakuwa na wasanii wa kutosha wakiongozwa na Harmonize, Shishi Baby atakuwepo, Baba Levo atakuwepo, Jinako, Chege Chigunda. Kwa hiyo kuna wasanii wengi pia ambao pia hawa ni wananchi kwa maana ya wanayanga, watatoa burudani hapa kwa ajili ya kuwaburudisha wanayanga wenzao. Na niwaambie wanayanga tujumuike kwa wingi, tumalize zile tiketi zilizosalia ili tuweze kuwa pamoja na Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 Benjamin William Mkapa, Rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye tutakutana naye hapo kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa kwa ajili ya kufurahia tamasha letu la wiki ya mwananchi ambalo tutakuwa tunalihitimisha siku hiyo tayari kwa kuanza msimu mpya wa ligi kuu ya soka Tanzania bara na michuano mingine.
Watu wengi walikuwa wanafikiria au walikuwa wanatazama kwamba wiki ya mwananchi pengine ingekuwa ni fursa nyinyi kuuza jezi, lakini mpaka sasa hivi hatujaona jezi ambazo zimetolewa. Labda hii imekaaje?
Ni bahati mbaya kwamba kila jambo linapangwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tulikuwa tumejipanga tangu tarehe 15 tuzindue, tufanye uzinduzi Dodoma na baadaye tuzindue jezi. Lakini kwa bahati mbaya na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ilishindikana kwa sababu ya taratibu ambazo tulikuwa tunazifanya za kiusafiri kutoka nje ya nchi kuleta jezi hapa Tanzania. Na unajua jezi zetu sisi ni quality. Hatukuamua tu kwenda kuchukua zile zilizokuwa rejected tukaja kupiga logo yetu tuseme ni jezi za Yanga. Tunataka kuwaletea watu kitu kilicho bora, lakini tumekwama kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu. Lakini jezi zitakuja na zitauzwa wakati msimu ukiwa unaendelea. Kwa hiyo naamini wanayanga wataelewa, na kwa kuwa wanayanga ni watu ambao wanaipenda timu yao, wanapenda mpira, wana mapenzi makubwa na chama lao, watajitokeza kwa wingi kununua hizi jezi. Haijalishi muda, ukinunua leo sawa, ukinunua kesho, kesho kutwa sawa, jezi ni zile zile. Tunachoangalia ni ubora, na jezi zetu za msimu huu tunahakikishia kwamba zitakuwa jezi bora na za kisasa kabisa, na sio hizo ambazo wameziona mtandaoni, na wala sio matambara kama ambayo timu zingine wamezindua na wanavaa.
Mmefanikiwa kupata benchi la ufundi jipya mpaka sasa hivi, lakini maandalizi yamekuwa muda mchache. Nyinyi kama Yanga mnajipanga vipi sasa ili kuhakikisha sasa msimu ujao mnafanya vizuri kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa ni malengo yenu pia kutoa ubingwa kwa msimu ujao?
Kwanza niseme kwamba tulianza kambi tarehe 10 ya mazoezi kwa wachezaji wa ndani, na wachezaji waliokuwa nje wote walikuwa wanacheza mpira, walikuwa wanacheza. Hatukuchukua mchezaji ambaye kama vile wenzetu mchezaji ambaye amerelax nyumbani na vitu kama hivyo. Sisi tumechukua wachezaji wote, tumetoa kwenye timu ambazo walikuwa wanafanya mazoezi, wanaendelea. Ndio maana tumekwenda kuvunja mikataba na kuwasajili. Kwa hiyo ukifika mazoezini Yanga utajua kwamba hawa sio watu ambao wanahitaji mazoezi ya muda mrefu, wanahitaji tu kukaa na combination, kujua kwamba Mimi kama namba 6 Mukoko, nyuma yangu atakuwepo Bakari Nondo Mwamnyeto na Lamine Moro, na upande wa kulia atakuwepo Paul Godfrey, au atakuwepo upande wa kushoto atakuwepo Mustafa. Kwa hiyo ni kitu ambacho tu atakuwa ajue hivyo, lakini sio kujua kwamba mpira utapigwa vipi na uwanja utakuwa namna gani, kwa sababu au pumzi atazitafuta wapi. Ni mtu ambaye alikuwa tayari anafanya kazi. Kwa hiyo tumechukua wachezaji ambao walikuwa wanatumika kwenye timu zao na wanacheza. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni kitu kidogo cha kuwaunganisha tu ili aweze kujua wachezaji watakuwa mbele yake na watakao kuwa nyuma yake, au ambao atakuwa anakutana nao, alau ajue kwa majina, akitaka kuomba pasi aite bwana Bumbuli piga, ieleweke, isije kuwa anapiga makofi au anamuita wewe wewe, isije kuwa hivyo. Kwa hiyo tunaamini ni kitu kifupi tu ambacho kinataka kufanyika na tayari kimekwisha fanyika, na wachezaji wote wako vizuri, wako happy, na nikuhakikishie kwamba hata Karinyo ambaye ameingia tu juzi na tayari yupo kwenye form na kwenye kikosi, na hata Sapongo ambaye ameingia na mechi ya kirafiki alicheza na alicheza vizuri sana. Kwa hiyo ni vitu vidogo na naamini vimekwisha kamilika, hatuna wasiwasi juu ya hilo na tuko tayari kwa ajili ya msimu mpya. Kwa hiyo hata mwalimu atakapofika, mwalimu japokuwa atakuwa mgeni, hatakuwa mgeni kwa maana ya kufundisha mpira, atakuwa mgeni kwa majina ya wachezaji, labda na mfumo ambao atataka kuapply, lakini naamini atakapofika ataanza kutumia mfumo ambao umekuwa umezoeleka na wachezaji kabla ya kuanza kuendorse mfumo wake rasmi.
Bumbuli, tumeambiwa, tumesikia tetesi mitandaoni kwamba kocha anakuja kesho, labda kama ni kweli anakuja saa ngapi au kama sio kesho anakuja lini?
Ni kweli tulikuwa tumeconfirm tiketi kwamba kocha anakuja kesho, lakini sisi ambao tunatoa tiketi huku Tanzania tuna book kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo yeye akipata confirmation kule ndo atatupa taarifa rasmi kwamba sasa amepata kesho saa ngapi ndege na anapita wapi kuelekea wapi na wapi. Kwa hiyo tutaliconfirm vizuri kwamba ni kesho, kama ni kesho muda gani atatua, ili tuweze kwenda kumlaki na kumkaribisha kwa uzuri zaidi hapa Tanzania. Lakini uhakika zaidi tutautoa kupitia taarifa zetu zinazokuja kwenye vyombo vya habari.
Bumbuli, sasa ni rasmi kuwa Mwambusi ni kocha msaidizi.
Yes, rasmi kwamba benchi la ufundi tuseme limekamilika. Kocha mkuu ndo huyo ambaye tumemtangaza leo. Msaidizi atakuwa ni Mwambusi, lakini kocha wa makipa atakuwa ni Onkuru ambaye tunamfahamu, ni kocha mwenye uwezo mzuri tangu akiwa mchezaji hapa Tanzania. Kit manager atakuwa Bwana Mpogoro ambaye wengi waandishi wanamfahamu, amekuwepo Yanga kwa muda mrefu. Meneja wa timu ni Hafiz Saleh ambaye nyinyi waandishi mnamfahamu vizuri, amefanya kazi na waandishi kwa muda mrefu akiwa na klabu ya Yanga. Daktari wa timu ndo bado ambaye hajatajwa, lakini tuna physio ambaye anafahamika Bwana Kasim Farid, lakini pia kocha wa viungo atakuwepo Bwana Rido Baden, na msaidizi mwingine atakuwepo ni kocha wa under 20 Said Maulid ambaye amekuwa anatumika pia na klabu. Yeye ni kocha wa under 20 lakini tumekuwa tunamtumia kwenye timu ya wakubwa. Kwa muda si mrefu tutamtangaza daktari ambaye ataongozana na timu na atakuwa kwenye benchi la ufundi. Kwa hiyo kwa msingi tumekwisha kamilisha zoezi hilo la benchi la ufundi.
Umesema kwamba jezi hazijafika. Ni dhahiri kwamba Yanga itaanza msimu mpya na jezi za zamani au itakuwa?
Hapana. Jezi hazijafika kwa maana ya jezi za kwa maana ya selling za kwenda kwa mashabiki. Tulijaribu kujitahidi kadri tulivyoweza tupate jezi ambazo wachezaji watazitumia. Kwa hiyo jezi za wachezaji zimekwisha fika, zipo na watu wataziona pale, lakini wakiziona pale hazitakuwa madukani mpaka watakapotangaza kwamba sasa zinapatikana madukani. Kwa hiyo ndo watakapokuwa wanakwenda. Tunaogopa pia watu wasije wakaenda madukani wakatafuta zile jezi zikawa hazipo. Kwa hiyo jezi watakazozitumia wachezaji ndo jezi za msimu na ndo jezi ambazo zitatumika kwa msimu mzima wa 2020 2021 kwa timu ya Yanga. Ila lini zitaanza kuuzwa tutatangaza rasmi na watu watazipata. Na mkumbuke kwamba activity mojawapo ya wiki ya mwananchi ilikuwa ni kuzindua duka la vifaa vya michezo pale kwenye klabu ya Yanga ambalo limekwisha kamilika na lenyewe linasubiri huu mzigo ufike ili watu waweze kuanza kupata bidhaa hizo kutoka pale.
Pengine wana Yanga wanaweza kupata bidhaa nyingine zenye nembo ya Yanga tofauti na jezi.
Ziko bidhaa nyingi ambazo tumeziandaa mbali na jezi. Kuna tracksuit, kuna yani vifaa vyote ambavyo vinavyo michezo mpaka mpira wa kuchezea mguu wa Young Africans umeandaliwa na upo, na watu watakuwa wananunua mipira ambayo ina logo ya Yanga, na wadhamini kit supplier GSM nao watakuwepo kwenye hiyo nani. Kwa hiyo wakinunua kit za Yanga maana yake ni full package. Ukienda unaweza ukanunua mpira, ukanunua tracksuit, ukanunua jezi, ukanunua nini, ukaenda kufanya mazoezi mwenyewe nyumbani. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tunataka kwenda kisasa, tunakwenda kwenye transformation, tunakwenda kufanya mambo ya msingi zaidi, mambo makubwa kuelekea kwenye soka la kisasa. Kwa hiyo lazima tuwe na vitu ambavyo vyote vinashabihiana na ukubwa wa klabu yetu ya Yanga.